Ripoti za upasuaji wa maiti ya vijana wawili waliouawa kwenye maandamano katika kaunti za Kirinyaga na Nyandarua zimebaini kuwa walifariki kutokana na majeraha ya risasi. Peter Macharia na Edwin Murimi walipigwa risasi kichwani na kufariki baada ya kuvuja damu nyingi. Haya ni huku familia zao hatimaye zikiruhusiwa kuwazika baada ya uchunguzi wa maiti kucheleweshwa. Brenda Wanga anaarifu.
Familia za Peter Macharia aliyekuwa na umri wa miaka 21 na Edwin Murimi wa umri wa miaka 25 hawakuwa wakifahamiana, ila matukio ya tarehe 7 Julai yamewatosa kwenye biwi sawia la simanzi, vijana hawa wawili wakiongeza idadi ya waliofariki mikononi mwa polisi. Majonzi ya familia hizi yakizidishwa na kucheleweshwa kwa zoezi la upasuaji wa maiti na mazishi, ripoti za upasuaji wa maiti zikishabihiana.
Tulikuja hapa kushuhudia mambo ya postmortem ya pili. Tumefanya ya pili. Ya kwanza ilikuwa private, ya pili tukaambiwa ni ya serikali. Sasa ni hiyo ndio mzuri. Postmortem ilikuwa inatakikana ya serikali na ndio tumefanya.
IPOA pathologist walikuweko, na wakati daktari ameleta ripoti yake ya mwisho amesema inaonekana Macharia our son alikufa kwa ajili ya kubleed sana, manake risasi yenye ambayo alipigwa na askari ilitokea pande ya nyuma.
Familia za waathiriwa sasa zikiitaka serikali kuwajibikia vifo vya wapendwa wao.
Kina mama wa Gen Z, tungependa watoto wetu vijana wasikilizwe vile wanasema, ili hii maandamano iwe na utulivu, wasikilizwe na watimizie ahadi zao bila wanataka, ili wasiandamane.
Going to take the government of Kenya to court to seek for compensation for loss of Macharia. It was not only an investment to the family, but also an investment to the society.
Peter na Edwin walipigwa risasi kwenye maandamano ya Sabasaba katika kaunti ya Kirinyaga. Sebastian Omenda alizikwa kwenye hafla iliyosheheni kilio na huzuni kubwa huko Bungoma.
Hivi nimeona uchungu kwa sababu ameniwachia watoto wadogo, hata sijui nitafanya nini.
Katika hafla hiyo ya mazishi ilisheheni shinikizo za kuitaka serikali kujumuika na kukomesha visa vya polisi kuwaua raia kutumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya waandamanaji, japo baadhi walitoa wito wa kusitishwa kwa maandamano. Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini imeratibu vifo vya takriban watu 38 kwenye maandamano ya Sabasaba. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Afisa.